Wrestle principalities, we wrestle rulers, we shall weaken the powers of darkness. They will never stand our way. We resist the devil. He cannot stand our way. Hey, Yakata. You Lord, Yakata Makata. None of our days will be frustrated. We declare the miracles of Lord of God shall manifest in our lives, shall manifest of our families, of our children. They shall be mighty in the land. Whatever God by our name, Lord God Almighty, we declare preservation. In the mighty name of Jesus, I declare restoration such a time. In the mighty name of Jesus Christ, I will bless you, Lord. I will glorify you. I pray, Lord, even today, as we conclude the mission, we are grateful for provision, grateful for breakthrough, grateful for the source given us, grateful, Lord God Almighty. Oh, Yakalaba, I pray for every laborer, Lord, as we venture to the field, no power shall stand our way. We take dominion, we bind the strong man. Wherever we shall stand, the kingdom of God shall be established. I declare that clear all over this territory. We take it for Jesus. We take it for Jesus. No voice of yours shall be lifted. No voice of soul shall be heard. It is the voice of God that shall be heard. In the mighty name of Jesus, we give you glory. We give you honor. I praise you. I love you. You're awesome God. You're glorious. Oh, Shadeba Zokalaba. Receive all the honor, Lord. Receive all the glory. You are precious. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, mighty God. Oh, Kambiza Kotia Makata Kapa. I thank you and I love you. You faithful Lord. No one can do the things you do. I pray if there be anyone sick, let the power of God touch them and change their lives. In the name of Jesus Christ, cover it with the blood of Jesus. No arrow of the enemy shall reach any one of us. I pray in the name of Jesus. I cut the blood and put the wall of fire around them. In the name of Jesus, pray for the entire house of NYALI WEST. Protection and preservation of God. I thank you and I bless you. I worship you, King of Glory. Thank you for many new believers who are come today. Thank you for the steps ahead. Lord, they shall be great. Thank you for Lajawa. Thank you for vocation. I thank you for sun service. They shall be great. They men, women shall flock here, and your presence, Lord God, shall be here to change destinies of men and women. I bless you. I give you glory. I give you honor. Lift men and women. You are faithful, God. You never change. I worship and love you. How I magnify your name. Oh, kaya zita bakata kapa. Ya zuhika titi ya kapakadida. Ya lusa kayaka baduda. Ya ungabita dia zadama. Oh, glorious God. I worship you. I love you. Honor you. Oh, Mashakatapa. You are one, oh Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord. Wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Father, I pray as I share your word, fresh anointing, revelation, minister grace. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. And God is able. Abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita Light. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Bwana awahifadhi, endelee kufanya kazi ya Bwana. Kwa umefika, wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa.
Amen and amen. Nataka tutafute mahali pazuri uketi tushike neno la Bwana pamoja. Thank you, Lord Jesus. Exodus chapter 33, verse 12. Then Moses said unto the Lord, See, thou sayest unto me, Bring up these people, and thou hast not let me know whom thou would send me with. Yet thou said, I know thee by name, and thou hast also found grace in my sight. Now therefore I pray thee, if I have found grace in thy sight, show me thy way, that I may know you, that I may find grace in thy sight, and consider that this nation is thy people. And he said, My presence shall go with thee, and I will give you rest. And I said unto him, If thy presence go not me, carry me not hence. For wherein shall I be known, either that I and thy people have found grace in thy sight? Is it not in thou goest with us? So shall we be separated. I and thy people shall all the people that are upon the face of the earth. 17, the Lord said unto Moses, I will do this thing also thou hast spoken, for thou hast found grace, and I know you, I know thee by name. And he said, I beseech thee, show me thy glory. And he said, I will make all my goodness to pass before thee, and I will proclaim the name of the Lord before thee, and will be glorious to and will be gracious to whom I will, and grace I will be gracious to whom I will be gracious, and I will show mercy to whom I will show mercy. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Jana tuliongea kuhusu power against ama uwezo, na tukaona kwamba kwa hii dunia Waefeso anasema kwamba we wrestle against, not against flesh and blood, but against principalities and rulers, spiritual wickedness in heavenly places. Na anasema therefore put the whole armor of God, chapter 6 verse 13 of Ephesians. Nasema therefore take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Kwa hivyo sababu tunapambana na nguvu na mamlaka. Apostle Paul anaambia kanisa hapa, anatuambia kwamba tuvae silaha zote za vita ili tuweze kusimama siku ya uovu, tupigane tushinde, na baada ya pale tuweze kusimama. Amen. Na so anasema hivyo kwa sababu gani? Anasema wakati unasikia anasema you may be able to withstand in the evil day. Anakuambia kuna siku ambayo inaitwa ya uovu ambayo itakujia watu, na hiyo siku ikija unahitajika usipigane na usimame baada ya kupigana. Na kama utapigana na ushinde na usimame, utahitaji kuwa na stamina, utahitaji kuwa na power. Amen. Kwa maana kupigana ama vita zinahitaji someone to be empowered. Inakuhitaji uwe hodari. Maandiko nasema yule ambaye anazimia siku ambayo ni uovu ama hiyo siku ambayo umekuja ya vita, nguvu zake ni kidogo. Nikakwambia kwamba ikimaanisha hivyo haishi hivyo, inamaanisha yule ambaye anazimia siku ya uovu, yeye amekwisha, sababu adui atakumaliza. Kwa hivyo hauhitajiki nguvu zako ziwe kidogo. Ndio maandiko yanatuambia ukuwe hodari katika Bwana. Yesu alipojua kwamba wale watu ambao amewaongelesha ama ile kanisa ambao wanajenga mimi na wewe itabaki wakati ataenda, alisema upon this rock I shall build my church and the gates of hell shall never prevail. Yaani chini ya mwamba ufunuo Nitajenga kanisa langu na litakuwa na uwezo. Si kanisa ambao ni dhaifu, si mpendwa ambaye ni mdhaifu, ni kanisa ambao Yesu anataka kujenga, ambao imejaa uwezo, imejaa power, ili ambao malango ya kuzimu yakiinuka hayatafaulu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu malango ya kuzimu yatainuka, hayana budi. Kwa sababu siku ya uovu itakuja, haina budi kuja, lakini ikija ikupate uko tayari, ikija ikupate uko na power, uko na uwezo, ili upambane, ushinde na usimame. Ndio apostle anatuambia. Na so ili upokee ile nguvu, si kuongea tu na kuongea inaishia pale. Unahitaji kujua all the parameters ama mambo yote ambayo yanachangia wewe kuwa na uwezo wa kusimama na kupigana ushinde. Na so nataka niangalie kifungu nikimuonyesha mambo fulani hapa. Maandiko inasema Musa, hii chapter 33 tumesema kwamba Musa akamuongelesha Bwana na akamwambia hivi, Moses said unto the Lord, akamwambia unasema niende, akamwambia mimi nitaenda na nani? Kumbuka hawa watu wametoka nao Misri, ni baada ya wao kuabudu sanamu akiwa kwa mlima, na wakati amerudi Bwana amemuongelesha akamwambia hawa watu wamefanya dhambi, hawa watu ni waovu, lakini sasa anamwambia enenda. Amen. Ya kwamba okay, ukisoma verse 7, same chapter inasema Moses took the tabernacle and pitched it without the camp. Utasoma pale kwamba Musa alikuwa ameweka the tabernacle, hema mahali, na kila mara akitokea kwenda wale wanamwangalia wakiwa kwa nyumba zao, lakini kuna statement inasema kwamba Joshua alikuwa anakaa kwa hema. Sijui kwa nini walikuwa wanamtazama Musa akiingia na ananenewa na Mungu na wao wakiwa kwa mlango. Naomba kwamba Mungu atatusaidia. Hautatazama Musa wako akienda mbele za uwepo wa Bwana na utazame ukiwa kwa nyumba. Inasema walikuwa wanaombea kwa tenti, kwa mahema yao, kwa mlango, lakini wanaangalia Musa akienda. Lakini inaweza kusema Joshua alikuwa anakaa kwa ile hema. Musa akimaliza akitoka, Joshua anabaki pale. Wengine wakiangalia na distant, Joshua anabaki pale. Na so baada ya kufanya uovu, Mungu na Musa akaombea mbele za Bwana. Mungu akamwambia waendelee na safari. Akawaambia watoke ule mlima ambao ni Sinai. Hata baada ya kuwa na weakness, hata baada ya kulemewa, bado Mungu akaonyesha rehema. Nakwambia Mungu ni wa rehema. Amen. Na hii chapter anamalizia kusema I will show mercy whoever I will. Nitamuonea rehema yule ambaye nitamuonea. Hiyo ni kusema kwamba hana upendeleo na mtu yeyote. Angalii qualifications zile ambazo watu wanaangalia. Anaangalia moyo ambao unavunjika na moyo ambao unamtafuta. Atapea uwezo, atapea power whoever he will. Yule ambaye ana kwa moyo wa kuvunjika na anatamani na anamtafuta Bwana. Na so maandiko yanatuambia hivi, baada ya udhaifu wao, baada ya kulemewa, Mungu anamwambia Musa, bado sijamaliza safari, nitawapeleka. Anawaambia anza safari na muende, peleka hawa watu wamefanya uovu, wamemsahau Mungu wao yule ambaye amewatoa kwa Misri, kutoka kwa nyumba ya utumwa, wameabudu sanamu, wamefanya uovu, wamekufanya hata uvunje sheria wa kwanza. Unajua Musa ametoka mlimani, amepewa sheria na akawa ndiye mtu wa kwanza kuzivunja, sababu amepata uovu kamkasirisha, akaziangusha. Na so baada ya hayo yote Mungu anamwambia bado niko na agenda na wewe. Sikia, hata kama umepitia mambo mengine, hata kama ni mambo gani inakaa kana kwamba unaona umefeli, bado Bwana kuna agenda na wewe. Hata kama unapitia mambo unaonekana ni kana kwamba watu wana conclude umeisha, bado Bwana kuna agenda. Hata ukiangalia mambo yako maybe hayaendi vile unataka, bado Bwana na agenda na wewe kubwa. Wakati walimtazama Naomi wakasema, wewe kweli vile umetuambia tukuite Mara, uchungu, kwa maana mambo yako imekwisha, ulikuwa ni mwanzo mpya. Sema amen. Na so mahali ambapo unaonekana kana kwamba ama hata wewe unaona haujui mambo itakuwaje, nasema kuna nuru, kuna mwangaza mbele yako. Hawa baada ya kuingia kwa uovu hivyo, Mungu anamwambia Musa, enendeni wapeleke hao watu. Na so nataka nikuonyeshe kitu kingine in First Samuel chapter 12, ukisoma hiyo chapter kuanzia verse 20. Hawa ni wengi, hawa wana wa Israeli pia wamefanya uovu kwa kumkataa nabii. Na so baada ya hivyo wakasema wapewe mfalme. Samueli amefanya jinsi ambavyo wametaka, na kisha akaanza kuelezea na akawaambia uovu mmefanya mbele za Bwana. Na walipojua wamefanya uovu, wakarepent. Na maandiko yanatuambia hivi kwamba hata baada ya maandiko Mungu anasema hata waacha kila anachotaka ni waache uovu wao, waache njia zao, bado ako na agenda na wao. Mungu wetu amejaa rehema na anasema I will show mercy whoever I will. I will be gracious to whomever I will. Ni kusema ana watu ambao wamechagua huyu specific for this. Ni yule ambaye ako tayari kulipa gharama. Ni yule ambaye ako tayari kumtafuta Bwana kwa bidii. Ni yule ambaye atafungua moyo wake mbele za Bwana. Amen. Na uwe na desire. Si kukaa tu casually, ifanyike ile itafanyika. Ni yule ambaye ataonyesha Bwana niko willing. Ndio ana uwezo wa kubeba hizi nguvu za Bwana. Na kwa hivyo baada ya Musa kuambiwa na Bwana aende, akaanza kumuuliza Mungu, nitaenda na nani? Sikia, perhaps alitarajia sababu Mungu alikuwa amemwambia malaika ataenda na yeye, na Mungu alikuwa amemwambia ataenda na yeye. Perhaps alitarajia ambiwe nimekupea Haruni. Pengine alitarajia ambiwe enda na Haruni na Hur na Joshua. Perhaps alitarajia ambiwe enda na hawa 70. Lakini Mungu akamwambia raundi hii nitaenda na wewe. Akamwambia nitaenda na wewe. Nasema kwamba Bwana aende na wewe. Bwana hata kama hakuna wengine wataenda na wewe, Bwana aende na wewe. Kwa kila hatua unatembea, Bwana akutangulie. Kwa njia zako uhakikishe Bwana ako na wewe. Kwa hiyo biashara, kwa hiyo chochote unaanzisha, Bwana aende na wewe, uwepo wake. Kwa maana anasema uwepo wake ukienda na yeye, Bwana akienda na yeye ataona kibali. Amen. Kibali, the unmerited favor, is a power, is a currency. Inafungua njia mahali ambapo hapana njia. Na anamwambia tusome. Verse 13 nasema, therefore I pray, if I have found grace in thy sight, show me now thy way. Akamwambia kama nimepata kibali mbele zako, nionyeshe njia zako. Kama mtu atapata kibali mbele za Bwana na atatembea na Bwana, Bwana atamuonyesha njia zake. Atakufundisha njia zake. Maandiko yanasema sasa utasikia sauti ikisema hii ndio njia ya sawa, itembelee. Ukisikia hiyo sauti, naomba utatembea kwa ile njia, kwa maana kwa ile njia ndio utapokea uwezo, ndio utapokea hizi nguvu za kutimiza hatima yako, kufikia hatima yako. Kwa maana bila hizi nguvu za Bwana, bila uwezo utaonewa. Nasema bila uwezo wa kiroho shetani atakuonea. Atakuonea kwa biashara, atakuonea kwa maisha yako, lakini ukiwa na uwezo utapambana, utapigana na utashinda. Amen. So akamwambia kama nimepata kibali, nionyeshe, if I have found grace, show me your way, nionyeshe njia zako, that I may know you, ili nikujue. Mtu akipata kibali cha Bwana mbele za Bwana, kumbe anaonyeshwa njia za Bwana, anafundishwa Bwana, kwa maana akimjua Mungu hakuna mahali hatafika, hatazuilika na chochote. Na Mungu akamwambia, and he said, my presence shall go with you and I will give you rest. Ndio nimekuambia Mungu amemwambia nitaenda na wewe. Na wakati ameomba zaidi kibali ili afundishwe njia za Bwana, Mungu akamwambia my presence shall go with you and I will give you rest. Na kuombea na ninajiombea, Bwana atusaidie kila hatua, uwepo wake uende na sisi, uwepo wake uende na wewe kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi. Hata siku ya leo uwepo wa Bwana uende na wewe, kwa maana uwepo wa Bwana ukienda na wewe atakupa pumziko, atakupa pumziko kutokana na vita, atakupa pumziko Wajua hii pumziko, ukisikia rest inamaanisha dominion. Inamaanisha atakupea utawala, atakupea uwezo, uwepo, uwezo juu ya yale maeneo ama mahali ambapo uko utakuwa na rest. Amen. Hallelujah. Kama hujalala sema amen. Yaani anakupea upumziko sababu unatembea na uwepo wa Bwana. Ukitembea na uwepo wa Bwana mambo yanakuwa tofauti. Uwepo wa Bwana una generate the power. Ni uwezo, ni ufalme. Ni ufalme ukifika falme zingine zinainama. Why? Superior power imefika. Presence of the Lord. When you carry the presence of God, uwepo na uwezo wa Bwana unatembea na wewe. Na mtu anabeba uwepo aje? Hii maandiko anamaliziwa kusema, he said, I will make all my goodness to pass before you, and I will proclaim the name of the Lord before you, and I will be gracious to whom I will be gracious. Na anasema nitafanyaje? Nitafanya wema wangu upite mbele zako, na nitatangaza jina la Bwana mbele zako. Uwepo wa Bwana, jina la Bwana. Nikwambia the name of the Lord is a strong tower. Ukilisema, ukilikimbilia uko huru, ama unakuwa safe, unakuwa mahali pa sawa. Na anasema wema wangu utapita mbele zako, sababu amebeba uwepo. Kisha anasema I will be gracious, nitamwonea rehema yule ambaye nitamuonea, nitamwonea neema yule ambaye nitakaye. Yaani huyo ni yule ambaye whoever, ukisikia whoever I will, ni yeyote ambaye atakuwa available, ni yeyote ambaye atakuwa na moyo wa kupokea. Mungu amepeana mambo mengi na tunahitaji tujue the provision of God through Christ ili tuweze kupokea. Tukijua baada ya kuzijua the promises ni kujua the way of engagement, tunazipokeaje? Number one, tutaipokea sababu umejua utapokea kupitia maombi. Maombi ambayo ni ya bidii, si maombi ambayo ni casual, ni maombi ya fervent. Unajua James chapter 5 inasema hivi, the perfect prayer of a righteous man availeth much. Ukisoma chapter 5 verse 16, ukisoma hiyo chapter kuanzia 13 kuteremka, inasema Elia alikuwa mtu kama sisi, lakini aliomba kwa miaka mitatu na nusu kusinyeshe, na hakukuwa na mvua, kisha akaomba tena na mvua ikanyesha. Na ikiendelea, ukisikia yale maombi aliomba, si maombi ambayo ilikuwa ni ile ya casual. Ni maombi aggressive, fervent, perfection, maombi ambayo ni ya bidii ya mwenye haki huwa yanafaa sana. Maombi ya bidii, si maombi ya kuomba. Ukisoma chapter 18 of Second Kings utaona yale maombi ameomba huwa inanipea maswali mengi. Ndio maandiko nasema baada ya miaka mitatu, after a long time, 3 years, ndio aliambiwa go show yourself before Ahab and I shall send rain. Lakini baada ya hiyo kuna miezi ingine 6 Yakobo anatuambia. Hatujui miezi 6 ni nini. Sijui alitaria kutokea huo wakati ama hivi ilikuwa ni miezi ya maombi, hatujui. Lakini tuliambiwa aliomba kwa bidii. Sikia, ile maombi ambayo inaleta utofauti ni maombi ya bidii. In fact maandiko inasema alifanyaje? Maandiko inatuambia aliomba akiwa amewekelea miguu katikati ya miguu, kichwa katikati ya miguu, na akaomba kwa bidii na akatumana mara 6, enenda baharini ukaangalie. Anaenda na anarudi, anamwambia hakuna kitu, avunjiki moyo. Mara ya pili anarudi, avunjiki moyo. Mara ya tatu rudi, mara ya nne rudi. Shukuru Bwana, huyu servant hakuwa wa kuchoka. Huyu mtumishi alikuwa mwaminifu. He was faithful. Hakurudia njiani. He was faithful. Hakuchoka. Lakini mara ya saba akaleta tofauti, result tofauti. Hiyo ni maombi ambayo ni ya bidii. Hakukata tamaa kwa sababu tayari ametangaza. Ay. Maandiko yanatuambia hivi kwamba baada ya kutangaza na kuomba Wakati anaomba mara ya kwanza anapokea negative results, anatari zaidi. Wakati anaendelea anamwambia rudi, akileta ripoti akifikiria ninaambiwa kuna kitu, analetewa kitu ambao hakuna matumaini, anamwambia rudi. Kumbe kuna kitu inatendeka, kuna power inakuwa generated. Ile power hatimaye, maandiko inasema aliposikia kuna makamkono kanatokea, akamwambia enda mwambie hii hapa atandike, kwa maana sikia sauti ya kuu, sauti ya mvua kuu. Sikia kile ambacho umeendelea kuombea, endelea kuombea kwa bidii, hata kama inakaa hakuna dalili, kuna kitu kinafanyika, kuna nguvu inaumbika. Na maandiko nasema if clouds be heavy they pour themselves. Yakiwa hayo mawingu yakijaa maji they will empty, yataanguka na itakuwa ni mvua kubwa, itakuwa ni muujiza mkubwa. Amen. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo huyu Elia anaomba kwa bidii, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mara ya sita, ya saba, akaambiwa kuna kitu kinatendeka, kuna kakitu kametokea. Akamwambia hiyo ni sauti ya mvua kuu. Na maandiko inatuambia hivi, acha nione kama nitapata hiyo verse very quickly. First King chapter 18. First King chapter 18 inatuambia hivi. Nasema verse 46. And the hand of the Lord was upon Elijah. Baada ya kumwambia hivyo, the hand of the Lord was upon Elijah. Mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya. Akajikaza viuno, akakimbia mbio mbele ya Ahabu mpaka akaingia Yezreeli. Baada ya kutangaza na kutumana, na akatoka pale ambapo amekuwa akiomba kwa bidii. Perfection, perfect prayer, maombi ya bidii ya mwenye haki. Ametumana mfalme, amekimbia na farasi, lakini alipotoka pale akakimbia na mguu akiwa amejifunga mshipi vizuri, akampita mfalme akaenda mbele zake. Why? The hand of the Lord was upon him. Kumbe wakati unaomba, wakati unatari, when you perfect in prayer, mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Hiyo ni presence, ni uwepo ule ambao tumesoma pale Genesis kwa Musa. Ule anamwambia uwepo wako uende nami. Kumbuka huyu Musa ametoka mlimani 40 days. Ni yule ambaye wakati uwepo wa Bwana unakuwa juu yako utakupea speed. Hata haya majira ukitembea na uwepo wa Bwana, as you pray and perfect, wajua next week itakuwa ni wiki nzuri sana. Itakuwa ni wiki ya kufunga na kuomba. Na pia itakuwa ni wiki ya kutraining. Yaani itakuwa ni wiki ya kujazwa nguvu za Bwana. Amen. Na so hata tukijiandaa kutakuwa na empowerment. Mkono wa Bwana ukawa juu yako, utakupea power, utakupea uwezo wa kufika mahali ambapo mtu wako, utakupea speed in life, mahali ambapo a natural mind, natural abilities haziwezi kafika. Amen. Hallelujah. Hiyo ndio maombi yangu, kwamba mkono wa Bwana ukawa juu ya maisha yako leo, kwamba mkono wa Bwana na uwepo wake ukatembea na wewe, ukakupee neema, ukakupee empowerment. Ukisikia I will show mercy whoever I will, I will be gracious whoever I will. Ni whoever pervades and prays for the, akitaka manifestation of God, ndiye huyo Mungu atapata expression kupitia kwake. Naomba huyu mtu atakuwa ni wewe ambaye Bwana atapata moyo wake uko tayari. Amen. Baba, nakushukuru, naomba neno lako likazae matunda kwa kila mmoja. Mkono wako uko juu ya kila mmoja siku ya leo, tukatembee chini ya uvuli wa mkono wako. Baraka zako na uwepo wako ukaandame kila mmoja, tukatupe uwezo wa kufikia yale kuweza tuwezi kufikia. Pasifa na utukufu siku tena kwa Yesu Kristo ambaye nakuamini. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Oh, thank you Lord Jesus. Kama unalipa na M-Pesa ni paybill, business number 991070, account ni 2A Nyali West. Naomba kalamu.
Sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, siku ya leo bariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atapungukiwa Bwana. Ukainue wako watu wako peo na peo, na utukufu wote ukarudie. Tembea kwa milango iliyofunguka. Kwa Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolea Bwana kama kuna fungu la kumi, special seed taleta. Ni kwamba leo tuko na kesha ya nguvu sana hapa. Amen. Kesha yetu ya mwisho ya mwezi huu, na tutamalizia mwezi in style na kuombea mwezi ujao na mapema. So naomba na kuchallenge tupatikane na tutie majirani zetu moyo tupatikane, na Bwana atatubariki. Simama kwa miguu yetu. Bado tunamalizia mission kwa ushindi, pata nafasi. Join us. Samaritan women wamekuwa na wanamalizia. Amen. Father, we thank you this day. Pray be great, glorious to us, to favor each one of us. Naomba Bwana, jinsi wamekuheshimu watu wako ukawaheshimu, malaika wa ulinzi ulindeni mabaki letu kutoka nje ya mtu kinyume. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.